Okay, wapendwa, vipimo vya kimono chetu hiki ni bega ni 15, kifua ni 32, tumbo ni 28, hips ni 38 na urefu ni 43. Kwa hiyo kitambaa chetu tumekikunja kwa kuangalia sehemu kubwa ya kitambaa chetu. Utaangalia sehemu kubwa ya nguo yako ambayo unakwenda kuishona. Kwa mfano hii ni inapita hadi kwenye hips. Kwa hiyo sehemu kubwa ni hips. Hips yetu ni 38, kwa hiyo ukigawa mara mbili unapata 19. 19 utapima ilipo, halafu utaongeza na inchi za kushonea. Ukiangalia hapa sisi tumeongeza inchi 7 kwa ajili ya balance na tumekunja mara mbili namna hii. Baada ya hapo tutakunja tena. Kwa hiyo hapa tumekunja mara 4, tumeachia kama inchi 1.5 kwa ajili ya kuja kupinda, kwa sababu huku ndio itakuwa kipande cha mbele na hiki kitakuwa ni kipande cha nyuma. Basi tutaanza kupima shingo yetu, ambapo hii shingo tutaifanya iwe na upana wa inchi 3 hapa, halafu tutashusha nusu inchi kwa ajili ya kipande cha nyuma, na kwa kipande cha mbele tutashusha inchi 3 hapa. Kwa cha mbele kitakuwa maeneo haya. Bega letu ni 15, kigawa kwa mbili ni 7.5. Kwa hiyo tutaweka alama palipo na 8 kwa sababu kuna nusu ya kushonea sehemu hii. Kisha tutashusha nusu inchi, tutaunganisha kuja sehemu ya shingo namna hii. Baada hapo tutapima kwa hapa. Kwa hapo utalipata kwa kuchukua kifua, unagawa kwa 6 unajumlisha na 1.5. Kwa sisi tumepata 6.8, kwa hiyo tukakadiria kwenye 7 ambayo iko hapa. Baada ya hapo tutaipima 7.5 ambayo ni ya bega, kwa hiyo ipo kwenye 8.5 ya kushonea hapa. Tutaunganisha mstari wetu. Tutapima kutoka begani kuja sehemu ya tumbo ambapo ni kwenye 16, na kutoka begani kuja sehemu ya hips ambapo ni kwenye 24. Kisha kutoka begani kuja kwenye urefu wetu ambao ni 43. Alafu hii inayobaki kama inchi 1 ni kwa ajili ya kushonea. Tutarudi huku tutapima kifua. Kifua chetu ni 32. Ukigawa kwa 4 unapata 8, lakini kwa sababu ni kimono kinatakiwa kisibane, kwa hiyo kifua chetu kitakuwa kwenye 9 na tutaongeza inchi 1.5 ya kushonea hapa. Tutakuja sehemu ya tumbo. Tumbo ni 28, ukigawa kwa 4 unapata 7, kwa sababu ni kimono tutaongeza 1, tumbo letu litakuwa kwenye 8, halafu tutaongeza na 1.5 ya kushonea hapa. Kisha tutaunganisha kuja sehemu ya kifua. Tutakuja sehemu ya hips. Hips yetu ni 38, ukigawa kwa 4 unapata 9.5. Tutaongeza na 1 ya balance itakuwa 10.5. Kisha tutajumlisha na 1.5 ya kushonea ambayo iko hapa. Na baada ya hapa, huu upana tuliopata ndio utakuwa upana wetu mpaka mwisho, mpaka huku. Na kutoka hapa kwenye hips tutaunganisha kuja sehemu ya tumbo namna hiyo. Baada ya hapa tutakata. Tutakuja hapa sehemu ya kwapa, tusisahau. Kwa hiyo kutoka kwenye sehemu ya kifua hii tutatengeneza kwapa la nyuma, halafu tutaangalia nusu ya 7 ni 3.5, tutatoa robo tatu kwa ajili ya kipande cha mbele hapa. Kwa hiyo hii itakuwa kwapa la nyuma, la mbele. Baada ya hapo, hiki ni cha nyuma kwa sababu nyuma hatuweki zipu, sawa? Kwa hiyo hiki cha nyuma itabidi sasa baada ya hapo tuweke alama sehemu ya kipande cha mbele. Kwa hiyo kipande chetu cha mbele kinaanzia hapa, na sehemu ya shingo tukate kwanza cha nyuma ambapo kipo kwenye nusu inchi hapa. Baada ya hapa sasa tutairudisha shingo yetu kwa kipande cha nyuma ambapo ilikuwa ni hapa. Kwa hiyo itakuja mpaka hii sehemu ambapo imeshia ya nyuma, hii ni ya mbele. Na sehemu ya kwapa tutairudisha ambapo tulipunguza robo tatu hapa. Kwa hiyo tutapunguza sehemu ya kwapa. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo tutakwenda kupinda. Mpaka hapa tumemaliza kukata. Hichi ni kipande cha nyuma kama ambavyo kiko kinaonekana hapa.
Na hivi ni vipande vya mbele ambavyo viko viwili. Cha kwanza ni hiki na hiki ni cha pili. Kwa hiyo basi tukate mkono. Tutakunja mara 4, tutatoa mikono miwili. Na kwa paletu sisi ni 16. Kwa hiyo tahakikisha unapokunja hiyo 16 itakuwepo. Tutakunja mara mbili. Huu mkono wetu una urefu wa 21 na kipande cha juu ambacho kipo kina mtindo wa shati kinaishia kwenye 10. Kwa hiyo tutashuka kwenye 3.5. Hii ya kushuka utaipata kwa kuchukua kifua, utagawa kwa 12, utajumlisha na 1, kwa hiyo utapata hii sehemu. Baada ya kuipata hii sehemu, tutakwenda kunyosha mstari ulionyooka hapa namna hii, na baada ya hapo kwenye huu mstari tumepima 8.5, ambapo 8 mara 2 ni 16. Hii nusu ni kwa ajili ya kushonia. Tutaangalia nusu ya hii 8.5 iko hapa. Tutaongeza nusu nchi kwa juu na kwa chini tutapunguza nusu nchi. Kwa hiyo huko juu tutaunganisha namna hii na huku chini tutaunganisha kupitia hiyo nusu nchi kuja juu namna hii. Kisha tutapima urefu wetu ambao ni inchi 10. Kwa hiyo tutaongeza na moja ya kushonia itakuwa kwenye 11 hapa. Upana wa hapa ni inchi 10, kwa hiyo ni 5, tutaongeza na inchi 1 tutaweka kwenye 6, kisha tutaunganisha kuja huku juu, basi tutakata. Hii tunayopunguza itakuwa ni upande wa mbele hapa. Baada ya hapo, kwa sababu tumesema mkono wetu una urefu wa 21 na hapa tumetoa inchi 10, kwa hiyo itabaki 11. Na hiyo 11 tutaikata kwa mtindo wa solo, na kwa sababu kutakuwa na vipande viwili, basi cha kwanza kitakuwa kwenye 11, kingine tutakiweka kwenye 5 ama kwenye 6, itategemea na utakavyopenda. Solo ya kutoboa nishafundisha kanuni yake, kwa hiyo unaweza ukapitia video za nyuma utakutana na kanuni za solo ya kutoboa. Kwa hiyo kitambaa chetu kwa ndani kinaishia hapa. Tutapima urefu wa 11 unapoishia. 11 yetu iko hapa, tutaongeza na nusu inchi au inchi 1 kwenye 12 hapa, kisha tutatengeneza duara yetu. Ikumbukwe upana hapa ni inchi 10 tu. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuwe na 2.5 kwa sababu tumekunja mara 4 ili iweze kuwa 10. Hapa tuna 3.5, kwa hiyo imezidi, tutapunguza tena. Hapa ni sawa, kwa hiyo tutakatia hii sehemu na kwa huku pia zidi. Kwa hiyo hichi ndio kipande chetu cha kwanza. Tutakata kingine tena cha solotoboa kama hiki ambacho chenyewe kitaishia kwenye 6. Tumekunja mara 4 namna hii pia. Natakiwa iwe mraba huu urefu ulioko hapa ambao ni 8 na huku natakiwa uwepo. Kwa hiyo tutapima urefu wetu wa 6 afu tutaongeza na inchi 1 au nusu inchi ya kushonea, kwa tutaweka hapa kwenye 7. Kisha tutatengeneza duara yetu na utahakikisha hapo na 2.5. Kwa sisi hapa imo, ambapo 2.5 ni sawasawa na 10. Tutarudi huku tena tutatengeneza duara yetu, tutakata kama hivi. Tumetengeneza viwili, hiki cha kwanza na hiki cha pili. Kwa hiyo vitakaa kwenye mkono wetu na mkono wetu utakuwa hivi. Kwa hiyo tena tutakata vingine viwili vya hivi kwa ajili ya mkono wa pili. Baada ya kukata viwili viwili, basi tutaanza kushona.